Burudani, mimi ni Jane John. Tunaanza na uwanja wa Taifa. Serikali imesema hakuna tatizo la miundombinu ya uwanja kwa ajili ya kuandaa michuano ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 itakayofanyika hapa nchini mwaka 2019. Kauli hiyo imetolewa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati akikagua uwanja wa Taifa unaofanyiwa ukarabati kwenye sehemu ya kuchezea, yani pichi. Mwandishi wetu Evans Mhando ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa hiyo baada ya hapa sasa, hizi tumesema kwamba baada ya wiki moja ya pili tarehe 10 zitakatwa kwa mara ya kwanza. Yaani zitakuwa zimeota, hutaona hizi, utaona zile pale.
Ni Waziri Harrison Mwakyembe akipatiwa maelezo kuhusu ukarabati wa uwanja wa Taifa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki baina ya Everton na Gor Mahia ya Kenya. Baada ya hapo akasema Watanzania wawe na matumaini na serikali yao kuhusu kuandaa michuano ya AFCON kwa vijana chini ya miaka 10 itakayofanyika mwaka 2019 hapa nchini, maana miundombinu ni mizuri.
Ndio maana tumebidi tuunde kakamati kadogo ka kuweza kutushauri. Mimi nafikiri huko Watanzania wasio na wasiwasi kabisa. Homa yangu kubwa ilikuwa ni hapa, hiki kiwanja kikubwa chetu namba 1 ambacho tunavutia sasa hivi timu mbalimbali duniani kuja.
Kuhusu ukarabati wa uwanja wa Taifa akasifu kile kinachofanyika, huku mwakilishi wa SportPesa hapa nchini wanaosimamia ukarabati huo Talimba Abbas akisema wamefanya hivyo kwa ajili ya uzalendo wao kwa taifa hili.
Jionea mimi mwenyewe kwa kweli maendeleo mazuri sana ya uwanja wetu, na wamenihakikishia wataalamu kwamba ndani ya wiki 2 hivi patakuwa pamebadilika kabisa hapa. Hizi nyasi zote ndogo zinazochipua hizi zitakuwa zimefunika uwanja mzima na utatokea ulazima wa kukata sasa kuweka ile carpet yenyewe.
SportPesa imeonyesha uzalendo mkubwa sana kuweza kuingia gharama ya kutengeneza uwanja huu ambao wataalamu waliuona kwamba haukuwa umetunzwa vizuri sana kiasi kwamba unahitaji kazi kubwa, na kama tunavyoona hii ni hatua ya kwanza, hatua ambayo itaufanya huu uwanja uweze ukatumika siku tutakavyocheza na Everton.
Mchezo huo baina ya Everton na Gor Mahia utachezwa hapa nchini katikati ya mwezi ujao wa Julai. Mimi ni Evans Mhando, TBC.